Place alafu unasikia mjinga mwingine hapo hana akili mzuri anarudisha, ai, mi wangu hata nikuja asubuhi aniulizangi na utumie protection utaharishwa. Ikifika place kama mwanamke akaumwi akakasiriki ukikuja late. My dear friend yako kamepiga mechi mko the same na hata akatumii protection kwa sababu hey, akaumwi akakasiriki au kanapiga mechi kama kitu ingine. Ati unakuja asubuhi, ah, bibi yangu ni machua, hata ni wa kanisa ameokoka. Aki, it's wrong time. After missed you. Where is my baby? I think simu yake niko na nilikuja na chanja yake. I think haina moto. Nimekuwa kwa blackout. Serious. Mbona kwani kuna place hakuna stima? Okay, thanks. See you soon. Guys, have you followed Malik? Wainina, ebu follow Malik for me. Guys, simumfollow na venye ameni gift. Eh. Thank you, Malik. I'm going to tell them to follow you. Yeah. Bibi yangu ni toxic. Ukikuja mpaka asubuhi unataka kenye kana nyamanza, kenye kasha umo kamezoea. Wewe unajua wanawake wewe. Mwanamke mgani hayuko jealous? Ati wangu wako na kelele mingi. Mwenye apigi kelele ujue ni mechi anapiga nje. Na nikiwaambia wanawake wanakuanga na jealousy ingine hata hamwezi elewa, ni venye wanajifanyanga mnakasirika. Thank you for the follow guys and follow Malik for me. Huyu jamaa mnaona hapa kando mumfollow, amenisupport sana. Kathy, thank you for the follow. Ukiona bibi mwenye akupigii kelele ati mpaka umekuja asubuhi, huyo amepiga mechi mpaka amechoka. Yes. Wenina, kwani ucomment? Guys, hebu mtap tufike 5K. Guys, and follow Maliki for me. Mnaona Maliki huyu ako hapa, unafinya tu hapo, unamfollow. Hebu mumfollow. Huku ni support tu watu wanapeananga. Huyo ni gifter wangu. Haki na venye amebakisha watu wachache. Afike nini? 4000. Afike 39. Kamati ya roho chafu. Hebu mcomment juu nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Wewe unaharibu ndoa za watu. Mimi sina haja na ndoa zenu. Nawaambia ukweli. Ukisuspect mtu wako anapiga mechi nje, chunguza. Ujue kama uko kategoria ya kualishwa. Si mambo ya kujifanya uko na maturity hapo. Ati mimi sitaki kuharibu roho. Si bata uharibu roho dakika kidogo uheal kuliko uharishwe. Wainina taba ufollow Malik. Wainina, ukweli inauma. Yes bet. Chunguza ujue uheal. Better uchunguze uheal kuliko ukanyangishwe waya. Nyinyi mnajua hizo madawa venye ni stress. Mtu anameza unasikia ni kama zimekataa mwili. Kuna time inafika unazikunywa unatapika. Uliza mtu mwenye anazimeza kama anafurahia kumeza hizo dawa. Nilisikia kama tiaro chafu hapa ikisema ati kuna ARVs. Hizo dawa zinafika places zinakataa mwili ukizikunywa sana. Unadhani kuna mtu anafurahianga kumeza hizo dawa? Better uprevent. As long as mtu wako unamsuspect anaumwa nje, better uchunguze. Kama tiaro chafu itakwambia ati usiharibu roho. Utahalishwa tu hapo. Si mwanaume peke yake anaokota magonjwa, hata wanawake wanaumwa sana. Kwanza kenye unakuja asubuhi na akakuulizi. Better mwenye anapiga kelele, better mwenye ukiingia kwa bafu unaona anajaribu kutafuta evidence kwa simu, anaangalia, lakini ikifika place mwanamke amefika place, hata simu yako hajawahi guza, eh? Hata anaichukuanga anakwambia, hebu niangalilie ni saa ngapi, juu hataki depression. Thanks to see you. Okay, poa Marik. Eh, ukisuspect mtu wako anakuhanya, chunguza baby boy, baby girl, chunguza ujue kama anytime unaweza vaa diapers. Condom ni how much? 50 na ziko tatu. Diaper ya watu wazima ni 120. The moment umejua uko positive, mtu uhara kama kitu ingine. Hata kuimagine.
Kuimagine uko nayo mtu uhara kama kitu ingine, na ukiambia watu, hebu mnitumie hand hearts. Saa 6 nalala, nimeshinda life. Bad man. Hard hearts. Nataka hard hearts. Just 100 coins. Kila mtu hapa anitumie hard hearts. Nimewachanua. Usisikize kamati ya roho chafu. Ati bibi kama anakupigia kelele oa. Niliwaambia solution si kuoa. Solution kama una Thanks for your insight. Kama unasikia bibi yako amebeat, instead ya kujiwekelea depression ya kulipa nyumba zingine za watu wenye hata hawawezi appreciate. Unachukua mtu anataka kucompete na bibi yako. Bibi yako anakaa nyumba ya 10K, yeye anataka ya 30. Before ugonge 50, unaongea peke yako kwa barabara kama jini. Juu ya kamati ya roho chafu. Thank you for the follow. Peleka bibi yako kwa gynecologist kama amebeat. Hakuna venye mwanamke atazaa watoto watatu akae ati the same na venye alikuwa na mtoto mmoja. Kamati ya roho chafu. Even if you have given birth to 9 kids, you are okay down there. Nothing like that. Hiyo ni nonsense. Peleka bibi yako kwa gynecologist atengenezwe akuwe tight. Najua wanawake, wanaume mnapendanga vitu tight, ni venye hamtaki kusema. Najua kuna venye huwezi ambia bibi yako kama unaogopa kumwambia, listen. Mforwardie ka video kangu kamoja. Unaangalia hako ka video, ama akipata ball unalipa insurance, anazalia kwa gynecologist na unaongea na gynecologist. Hiyo procedure during childbirth huwa na perform for free most of them. Unaongea na yeye hata kama ni tano utaongeza juu, kama after mtoi maybe ni 40 to 50 ama that, inategemea uko wapi. Kamati ya roho chafu, hiyo ni body shaming. Nonsense. Kama si watu kujifanya victim, watu wangekuwa faa. Na marriages mingi huwa zinaharibika juu ya ndoa. Ah, si ndoa inaitwa aje? Match. Zinaharibikanga juu ya match. Unastukia ah, ya, tangu apate watatu kumechange. Kamati ya roho chafu, wacha nioe. Unaoa, mwepiga mechi miezi 3, unasikia ah, wacha nirudi kwa ile jini yangu, ni kama ni huku kumekuwa the same. Kwa sababu mwenye unaenda kuoa ama mwenye unaenda kuumauma unapata alikuwa kwa ndoa yake, bwanake na yeye akamcheat, akakuja kujikalisha, atafute wanaume wanne wa muumaume ndio apate kukaa maisha ya juu. Niliwaambia vitu zingine ni mindset. Wacha nitafute mtu huyu amebeat. Utaenda unapatana na mwingine na yeye alitoka kwake akajikalisha aumwe. Mindset. Peleka bibi yako kwa ngaina akuwe tight na muendelee na maisha. Saa hii wanawake, mabibi zenu wanatoka kwa ndoa wajikalisha waumwe, na hiyo ni nonsense. Kama mtu wako si abusive, tulia kwako, muongee, mchange hizo pesa. Hata we mwanamke unaweza jipeleka kwa sababu you are doing it for your own good. Hata we una enjoy after hapo. Watoto 9 ama 5 na unajidanganya hapo ati wewe bado ni virgin. Wapi? Nonsense. Na utasikia mtu akikwambia, ai, uko sawa. Enda kwa ngaina utengenezwe. Mnadhani wanaume wanaweza waambia mumebeat? Mwanaume hata anashindwa, unajua wako na katasi, anashindwa atakuanzia wapi. Hiyo procedure inaitwa perineoplasty. Perineoplasty. Pronunciation ya Kikuyu. And it's only a gynecologist who can perform it. Only a gyna who can perform it. Fanya research. Enda uongee na gyna. Guys, nawapenda sana. Hebu mnitumie hand hearts. Na wachanua na watengenezea ndoa na hawa gynecologist tupee namba zao tupeleke wetu. Utani DM ni qualify. Wainaina, utani DM si uko, utachukua namba hapo uni DM nikutume. Nitakudirect kwenye najua. Lakini unaona hapo ukimaliza hiyo procedure ni 1 month.
Hatutaki kuwawacha. Najuanga hakuna mwanaume anatoka nje juu anachukia bibi yake, ni service. Service unasikia haiko kama kitambo. Nakwambia after hiyo procedure mnapiga mechi karibu mfaint. Kamati ya roho chafu itasema wachana na huyu ni body shaming, kwani mimi si ni mwanamke? Kamati ya roho chafu, kama si watu kujifanya victim tungekuwa far. Una accept ukipata watoto huwezi remain the same. Obvious mtu parara huko chini si the same. Kamati ya roho chafu uko sawa, nonsense. Sasa one month hakuna mechi, haisi ni mwezi mmoja tu, kwani na hiyo mwezi mtanyonga, utamwambia akunyongeshi we nina eh? Si unajua kuna kwiragwo atia ũhoro wa kũraga mbĩa kwĩragwo atia Wainaina, sikumbuki hiyo proverb ya Kikuyu venye inasemanga. Si ni one month tu atakuwa sawa, kwani mtu ametoka okay, it's a minor surgery by the way, but one month bila mechi, but kuanzia hapo ni kama umepatana na under 16 sasa hapo. Yes, na sasa perineoplasty umeshika perineoplasty, perineoplasty hivyo. Si unaongea na ngaine unataka ikue tight. Kwani what is the name of, si nimesema perineoplasty. Perineoplasty. Yeah, yeah. Wacha ni ngugu. Yes. It's a minor surgery and it's only a gyna who can perform it. Bibi yako anarudi mahali safi, mnapiga mechi, mnasikia kufaint. Nimewatengenezea ndoa, hebu mnipee gift. Sahii kuna mtu alikuwa anataka kutupa bibi yake ati juu amepata watoto watatu amebit. Taenda upatane na mwenye hajachanuka hiyo procedure na yeye mpiga mechi miezi 3 uone huu na yeye wacha nirudi kwa ile jini yangu. Perineoplasty. Perineoplasty. Yeah. Ni Ngaina peke yake ana perform. Ukitaka Ngaina mwenye niko na experience na yeye unani DM. Unapiga mechi hata wewe unashindwa. Ah ah. Huyu ni mwenye nilioa ama ni mwingine? Simfanye research. Tiwacha nioe huyu amebit. Na wachani niwaambie saa hii kwanza niwaibie siri. Hebu kwanza weni naye hebu mnitumie gift niwaibie secret. Sasa mama mechi niko poa. Steve, Steve ni mimi unaita hivyo sawa? Ah, guys, hebu mnitumie hard hearts niwaibie secret. Saa hii watu wamechanuka. Daktari wa mitishamba hawezi pro. Ah ah. It's only a gynecologist. We, Henry, it's only a gynecologist who can perform that procedure. Perineoplasty. Mmeshika? Henry. Ati wa mitishamba hapana, ni gynecologist. Hata unaambiangwa it's only a gyne who can perform it. Unapeleka bibi anakuwa mahali safi instead ya upatane na kamati ya roho chafu. Tafuta msichana umweke. Unadhani kuna msichana wa kuwekwa anataka sahi kukaa bed sita? Anataka kama bibi yako anakaa nyumba ya 8,000, wewe ulipe 20. Before ugonge 50 unakufa na depression juu ya kujiwekelea mizigo umanage. As long as bibi yako ako kwa rental. Tunataka kuongelelea wanaume. Wanaume ndio wanasuffer na stress. Unagonga miaka 40 na unajua nyege, kama si nyege tungekuwa faa na tunafurahia kuwa na hizo nyege, but mwanaume nyege inakusukuma, bibi yako bado ako kwa rento na wewe unachukua mwingine, ni kama ni competition. Kwanza ushawahi jua maside chick anaangalianga bibi yako, oh, umembaia wig expensive. Kwanza nilishangaa kuona hizi kofia watu wanavaa za human hair ni expensive. Mi hata huwa nikidhani zinatoka 2,000. Nilishangaa kuona kuna mpaka ya sijui 30,000. So unastukia side chick anasema oh, anavaa hiyo wig na mimi nabaiwa kama expect kuliko hiyo. Unaona? Yani before ugonge chwani, watu wamekupea depression. Peleka bibi yako kwa Ngai na my dear friend, na mtakuja kunikumbuka. Eh? Arudi mahali safi, utulie kwako. Mtakuwa mnapiga mechi hata nyinyi mnaona ni kama mna faint. Kamati ya roho chafu, ngoja ili uone ikikasirika. Sina waimbia secret. Kuna ingine nataka kuwaimbia.
Sami, thank you for the follow. Saa hii ujue bibi yako akichanuka, umcheat, akupate na achanuke hii surgery. He, utatii. Akijua hii surgery aende ajikalishe, akamate wa wenyewe. Na yeye huyo wa wenyewe aache kwake. Bibi yako unastukia ako na demand kama kitu ingine. Peleka bibi yako kwa gynecologist akae tight venye unataka. Muendelee kupiga mechi kama teenagers. Especially kama unajua mnapata mtoto wa mwisho, si umpeleke tu kwa gynecologist azalie huko. Akizalia huko during childbirth wana perform hiyo procedure for free. Na waibia secret. Marriages mingi zimeisha. Saa hii unasikia watu hata hawataki marriages, mabibi zenu wanataka wajikalishe, watafute wanaume wa kuwalipia bills wajikalishe. Na akijikalisha akifanyiwa hako kasurgery amechanuka afanyiwe yako. Haya, anaanza kubomoa ndoa za wenyewe. Mpaka unashangaa, ngai, hii huyu ni mwenye niliacha juu amenibo. Saa hii amepatana na mtu mwenye amewekwa high class, mfanye research. Saa hii wanawake wamechanuka bana. Bibi yako anatoka kwako, anaenda hako kasurgery, akishika bwana ya mtu na after hiyo surgery, my dear friend, huyo mwanaume hata wairudi kwake. Bwanako akipatana na mtu mwenye ameenda hako ka procedure, nawaambia kwako hawezi rudi. Na wanawake guy, haya sinawaambia secret, hata nyinyi wa mama juu mnatusiananga. Bwanako akipata mtu mwenye ameenda hiyo surgery, no wonder unastukia mwanako uko na mtoto mmoja ameenda, haya. Si nilidhani ni kama Rama ba. Ah, huyo ni kamati wa roho chafu. Kamati ya roho chafu inakwambianga hata ukipata watoto 9 una remain virgin. Au wanastahili wafungwe maisha. Kamati ya roho chafu. Bibi yako akitoka kwako aende hiyo surgery ashike bwana ya mtu mwenye ako na do. Within miaka 2 ako na gari. Simfanye research. Lipia bibi yako hiyo tu. Na mwanamke kama uko na do jilipie. Kama if you care more about your life and your marriage, jilipie if you are capable. Kama una plan kupata mtoto wa mwisho, it's never too late. Huyo mtoto unajua, nitalipa insurance? Yes. Niende nizalie kwa Ngaina. Na unaongea na Ngaina kiwewe, unamwambia venye unataka. Nakwambia after hiyo procedure, hata wewe unashika wa mtu ana chizi. Na wana unastukia unapata mwanaume ako na 30, ameenda kwa mwanamke ako na 40. Ametupa wake mwenye ako na tuwili, ameenda amekwamilia kwa mama mzee. Service. Kamati ya roho chafu itakwambia hata kama umepata watoto 9 unarudingi tu virgin. Nonsense. Ama unafanya sijui Kegel exercise. Ai wakingi. Hiyo inawaki kwa mtu mwenye ako na mtoto mmoja. Gonga wawili watatu. Enda uone gynecologist. Na wachanua, na wachanua. Sai mabibi zenu wanataka wajikalishe waumwe, simfanye research. Sai ni watu wangapi wanaingia kwa ndoa? Wawili wanaingia, 6 wanatoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemcheat. Aya, before na utaki aende. Usidhani ati mbonako anakucheat juu anataka uende. Si kupenda, ni service imechange. Na hawezi kwambia, anashindwa, hai nitamwambia aje sasa. Kamati ya roho chafu. Thank you Krinja. Hey, long time, long time. So nimewachanua ya kutosha guys. Nimebakisha dakika 9. Niende nilale. Nimewachanua the whole day. Wanaume wakigonga miaka 50, depression, dawa za pressure. Unajua kitambo nilikuwa najua magonjwa zingine ni za wanawake, sasa ni wanaume wanagonjeka pressure sababu wanawake wamechanuka. Wanajua nikitoka kwake niende yako kasurgery, nikishika bwana ya mtu mwenye ako na pesa nitanunuliwa hata gari. Simfanye research. Mpaka daktari wa veterinary ameingia kusikiza. Oh, Clinja. Perineoplasty. Hiyo ndio minor surgery. Unafanywa hiyo procedure, unakaa 1 hour hapo, alafu unaenda home. After 1 month unaanza mechi kama kawaida. Daktari amekuja kusikiza. Huyu ni my follower kabisa. Guys, thank you very much. Nawapenda sana. Tulisema tutakuwa tuna create awareness zile vitu watu wanaogopanga kusema, especially ukiwa na watoto hata watatu, hakuna mtu atakwambia umebeat. Kama tiaro chafu, hii kitu ni elastic, iwezi haribika. Ni kama tiaro chafu. Kuna watu walichanuka wako na password. Password. Unastukia uko na watoto wawili, bwanako ameenda ameshika mama ako na watoto 6, kumbe alichanuka hiyo surgery, anakwamilia kwake. Kama si motivational speaker useless, watu wangekuwa far. Alafu ndio hao watu marriage haziwezi work John.
John, hebu nitumie hand heart kwanza. Hey, level 28. Niko level which? 14. Nimebakisha 14 nikufikie. Guys, hebu mnitumie hard hearts, just 100 coins. Kuna video hata nimepost YouTube, hata sijui mbona sijaipost Facebook. Nitaipost. Wanawake saa hii ndio wanataka wakuwe maside chick. Ngoti wife anatoka kwake ajikalishe. Na unaona huyo side chick ukimwambia akuje aolewe, hataki. Kwa nini? Kwa nini? Thank you, John. Thank you for the money gun. Guys, hebu mfollow John. John, thank you. Guys, hebu mnitumie gift na mna follow John. Thank you for the money gun. Sitaki ku accept guest. Saa hii mabibi wanataka watoke kwa ndoa wajikalishe waumaumwe. Nikiwaambia mfanye research amsikii. Si uambie huyo side chick bibi yako ameenda uone kama atakubali marriage. Ni kwa sababu watu hawataki ku accept the bitter truth. Hawataki. Unastahili kujiambia wewe venye uliolewa ukiwa na katoto kamoja si the same na venye uko na watoto wanne ama watatu. Lazima utaparara huko down. But kamati ya roho chafu, ni elastic huwa inarudi wapi? Kamati ya roho chafu. Si ujipige picha na ukaekae uzae watoto upige picha uzumu uone kama inaweza kaa the same. Haiwezi. Endeni mfanyiwe surgery. Na kwanza kuna hao wasichana hawajaolewa but what? Miili zao venye niliona kwa Telegram hata nashangaa kama mtasettle kwa ndoa. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Unabody shame watu wapi? John, thank you for the money gun. Hiyo ni money gun yangu ya 10. 10 money. Ah, thank you very much. We, tusichana kwanza, staili zingine mnapeana huku na hamjaolewa. Staili zingine mwachie watu wazee. Kama hujaolewa na uko hapa. Kuna watu hawajaolewa na wako hapa. Staili zingine mwachie. Hata wale watu wako kwa ndoa wanafanyanga once. Once per month. Kwa sababu kuna style zenye zina kuharibu. Kwanza after hiyo surgery hizo style huwezani nazo. Ukienda hiyo procedure, yeah, style zingine hiyo kitu inarudi kuwa tight hata huwezi inama. Tiguza pale. Msichana ako na experience. Kwanza kama unapiga mechi na hujaolewa, style za guza pale na una enjoy, enda surgery before uingie kwa ndoa, hakuna ndoa utaweka. Ngoja usikie kama ya roho chafu ni body shaming. Body shaming na ni ukweli. Style zingine ukiwa msichana na hujaolewa ni za nini? Kama mtu hajakuwa ni missionary peke yake. Tiguza pale. Na kanema kana pepetwa 1 hour. Guza pale. Hiyo ni style kama una enjoy style. Style zingine hata unaachianga mwanaume aenjoy, wewe utaenjoy next round. Sababu hizo style ni ngumu. Lakini 19 years mtu anaambiwa guza pale na anaguza. Niliwatch hizo video nikasema hakuna marriage zita last. Kama ni hawa tunaona mtu ni mdogo lakini style zenye anagonga zile deadly deadly. Hata wewe uko, mimi niko na 36, style zingine siwezi jaribu. Msichana ni mdogo, style zingine una enjoy na hujaolewa. Bwanako ataenjoy nini? Honestly speaking, nikiwaambia mnasema na exaggerate. Style zingine una bwanako utamsurprise na nini? Zingine ni za honeymoon bana. Hai. Wazazi, simuongeleshe watoto wenu haki. Hii imekuwa serious. Niliwatch kwa Telegram nikasema ah ah, na mbona watu wanajifanya hypocrite? Ati marriage as works, shetani ameingilia. Shetani anakujia wapi na ni nyinyi mumetembeza mpaka mwanaume mnaenda honeymoon anashindwa ah ah, huku ni wapi? Ama mnadhani hawajuangi? Wanaendanga wana discuss. Mnaenda honeymoon. No wonder nilisema hata harusi za kanisa. Mwache kwenda kudanganyana kanisa. Mtu amezoea style ndendili ndendili na unaenda kufanya harusi ya kanisa ukisema ati nyinyi ni watu clean. Si mnadanganya altar, mnadanganya God na anajua kila kitu. Style deadly deadly zenye hata watu wako na 40 wanaogopa. Mtu ako na miaka 17 ni pro. Wah! Mi niliangalia hizo video wasichana wameexposiwa na Mwiti kwa Telegram nikashindwa ah ah.
Kama hizi hao ndio wanaingia kwa ndoa. Hakuna ndoa zitalast kwa sababu utaingia kwa ndoa upate mwanaume ameanza kuuma mbochi na mwezi ya kwanza. Anashangaa huku ni wapi nimejiingiza. Sinawaambia ukweli, the more unakubali kupigwa style ndendri ndendri before uingie kwa ndoa, the more unaparalishwa. Unachapa wanje style ya guza pale, ukimaliza style unasikia ni kama unatoa sauti fani fani. Eh? Na hauna mtoto. Nikiwaambia mnasema ni body shaming. Gani na ni reality. Mi nilisema sitawahi ingilia mtu. Nawaambia ukweli. Comment zimeisha ama nimeguza penye sistahili kuguza? Mi naangalianga watu wanajifanya hypocrite. Eh? Ati tulifanya harusi akalala na msichana wa kazi, mwezi hata haikuwa imeisha. My dear friend, jamaa aliingia akashindwa, ahia, huku ni wapi sasa? Na tena kama mmepiga mechi na mtu, mmepiga mechi na mtu sijui miaka ngapi, endelea hapo tu. Mark, Steve wapi? Steve, kwanza ulikuwa umeniambia aje? Uliniambia aje? Uliniambia saa 5. Unadhani